Mheshimiwa Azza Hillal Hamad atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa William Ngeleja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia afya na uzima na hatimaye nimeweza kusimama na kuweza kuchangia bajeti ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, nianze kwa pongezi katika Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, nisipolisema hili, waziri, naibu waziri na watendaji wao watanishangaa sana, kwa sababu nimezunguka sana katika ofisi za Wizara ya Maji na hatimaye kile nilichokuwa nakifuata kimekamilika. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana Wizara ya Maji na watendaji wote. Kata ya Tinde na vijiji vyake vyote vilikuwa vimesahaulika kwenye mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Nilisimama humu ndani nikasema namshukuru sana Mheshimiwa Injinia Kamwele. Alilipokea, tukakaa kikao ofisini kwake na watendaji wake, na hatimaye mradi ule sasa unakwenda kuanza kutekelezwa katika mwezi huu wa 5. Na washukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Vijiji vyote vilivyopo kata ya Tinde vyote vinakwenda kuwekewa maji ya Ziwa Victoria. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mbarawa, yale yaliyofanywa na Injinia Kamwele basi uyaendeleze na mradi ule uende ukakamilike. Mradi ule ukiangalia unaenda kutekelezwa kuanzia mwezi huu wa 5 na utafanywa kazi ndani ya miezi 7. Nikuombe sana uende ukasimamie na mradi huu uweze kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, nisiishie mradi huo. Nilisimama ndani ya bunge hili, lakini nimezunguka sana ofisi za Wizara ya Maji kwa ajili ya mradi wa maji ya Masengwa, kata ya Masengwa. Mheshimiwa Spika, mradi huu umeanza kufanya kazi na unaendelea vizuri. Niwashukuru sana Wizara ya Maji. Tatizo kubwa lililopo, Mheshimiwa Spika, fedha za ufuatiliaji kwa timu iliyoundwa kwa ajili ya kufuatilia mradi huu wa maji hazijapelekwa hata sentano. Hivyo tunaipa kazi kubwa timu ya ufuatiliaji kufanya kazi kwa kutumia pikipiki kwa sababu hawana uwezesho wa kwenda kusimamia mradi huu. Niwaombe sana Wizara ya Maji, wapeni halmashauri fedha hizo ili waweze kuusimamia mradi wa Masengwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Lakini Mheshimiwa Spika, mradi wa Masengwa wameleta hati ya madai ya milioni 94 kwa ajili ya mradi huu wa Masengwa. Malipo hayo hayajafanyika bado. Niwaombe mtoe malipo hayo ili kazi hii iweze kuendelea na kuweza kukamilika mapema. Mheshimiwa Spika, ombi langu katika mradi wa maji wa Masengwa. Mradi wa maji wa Masengwa una zaidi ya bilioni 4. Ni mradi mkubwa sana. Na kuna tenki kubwa ambalo linakwenda kujengwa katika mradi wa maji wa Masengwa. Mradi huu ukiangalia kulikuwa na mradi ya awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ndio huu ambao unatekelezwa. Niwaombe sana Wizara ya Maji, toeni pesa kwa ajili ya usanifu kwa awamu ya pili ya mradi wa maji ya Masengwa. Mradi wa pili wa awamu ya Masengwa utakwenda kutekeleza vijiji vya Ishinabulandi, Isela, Idodoma na Ibingo. Hawa watu vijiji vyote hivi watanufaika kupata maji katika mradi wa maji wa Masengwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusemea mradi wa maji wa Masengwa, naomba nijikite katika vijiji ambavyo vipo nje na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Vijiji hivi ambavyo tulisema kwamba havitapatwa, haviko ndani ya kilomita 12, hivyo haviguswi popote. Mradi wa maji ya Ziwa Victoria hauvigusi, lakini hakuna namna yeyote ya kuweza vijiji hivi kuvipatia maji. Vijiji hivi viko 23, Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nivitaje baadhi ya vijiji hivyo. Kijiji cha Mwasenge, Nyang'ombe, Nyaligongo, Bushoma, Kilimawe, Mwamala, Bugogo, Masunula, Igalamya, Singita, Shaburuba, Mwamkanga, Nsalala, Sumbigu na Masokero. Mheshimiwa Spika, vijiji hivi 23 vina idadi ya watu 59,241. Wizara ya Maji mmejipangaje Kuhakikisha kwamba vijiji hivi 23 tunaleta mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba watu hawa na wao wanakwenda kupata maji. Kina mama wanahangaika, hawawezi kufanya shughuli zozote za kiuchumi kwa kutafuta maji. Ukiangalia mradi wa maji wa Ziwa Victoria huko mbali nao. Je, wizara ina mpango gani wa kuhakikisha vijiji hivi na wao sasa wanakwenda kupata maji ya uhakika na kina mama hawa waweze kufanya kazi zingine? Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hilo, niingie katika vijiji ambavyo viko ndani ya kilomita 12 lakini havijapata maji mpaka leo. Toka awamu ya kwanza ya mradi wa maji ya Ziwa Victoria, vijiji hivi havijapata maji na viko ndani ya kilomita 12. Na kila nikisimama ndani ya bunge hili huwa nasema, naomba pia nivitaje tu vijiji hivi viko 22 toka awamu ya kwanza ya mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Nivitaje baadhi ya vijiji hivi. Na vijiji hivi, Mheshimiwa Spika, vina idadi ya watu 58,465 ambao wako ndani ya kilomita 12 lakini hawapati maji ya Ziwa Victoria, wanayaona yanakwenda kwa wenzao. Vijiji hivi ni Mawemilu, Buduhe, Azimio, Mwandutu, Ibubu, Mapingili, Mwashagi, Mwamala, Mwabagehu, Mwashirugula, Mwambasha, Mwarukwa, Bulambila na Shatimba. Mheshimiwa Spika, haipendezi. Toka awamu ya kwanza ya mradi wa maji ya Ziwa Victoria, hawa watu wanapewa matumaini kwamba watapewa maji, wako ndani ya kilomita 12, lakini mpaka tunakwenda awamu nyingine sasa hawa watu hawajapata maji. Je, wizara mna mpango gani kuhakikisha vijiji hivi 22 vinakwenda kupata maji, kwa sababu wanaishi kwa matumaini wakitegemea kwamba iko siku moja na wao watapata maji, kwa sababu utaratibu unawaruhusu, wako ndani ya kilomita 12. Mheshimiwa Spika, baada ya kusemea hilo, naomba niingie katika manispaa ya Shinyanga, mradi wa maji wa Garamba. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Garamba umeanza kutekelezwa ndani ya manispaa ya Shinyanga, lakini nasema kwa masikitiko makubwa, toka mwaka jana mwezi wa 8 halmashauri imeleta hati ya malipo ya milioni 131, mpaka sasa hivi fedha zile hazijalipwa na mradi ule umesimama. Sasa tunaposema Wizara ya Maji kuna tatizo huko chini huko, angalieni. Inawezekana huku juu mko vizuri sana, lakini Mheshimiwa Waziri, hebu jaribu kuangalia ofisini kwako kuna shida gani, kwa sababu wabunge wengi pia wanalalamika hati hizi zikiletwa fedha haitolewi kwa wakati. Fikiria toka mwaka jana mwezi wa 8 fedha hizi hazijalipwa mpaka leo. Kuna tatizo gani katika mradi wa maji wa kijiji cha Garamba katika manispaa ya Shinyanga? Mheshimiwa Spika, nimuombe sana waziri alifanyie kazi hili, na nitafurahi kama nitapata majibu kabla hujahitimisha mjadala wako kujua mradi wa maji ya Garamba mmewapelekea pesa au unanipa majibu gani. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, tunazunguka kukagua miradi mingi katika halmashauri hapa nchini, lakini katika miradi mibovu ambayo tunakutana nayo ni miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, sijui kuna tatizo gani. Miradi mingi unakuta ama maji yanatoka lakini tenki linavuja. Serikali imewekeza fedha nyingi, lakini unakuta mradi ule hauna tija kwa wananchi. Sasa mimi najiuliza, miradi ile inasimamiwa na wahandisi, haya matatizo yanatokea wapi? Mheshimiwa Waziri, jaribu kuangalia. Fedha nyingi ya serikali inakwenda kule, lakini miradi mingi na matatizo.
Asante Mheshimiwa Azza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.